Maisha yamejaa vizuizi. Kwa hiyo wewe kulalamikia vizuizi haitabadilisha chochote. Life is full of limitations. Complaining will never take you anywhere. Kinachotakiwa mpendwa, sio kulalamika ulikorithi kutoka kwa wazazi wako. Weka mawazo ya wazazi wako kando, walishakuzaa kwa wakati wao, sasa ni zamu yako. Nyanyuka ewe shujaa. Malaika akamwambia Gideoni wakati analalamika, Wamidiani wanaendelea kumtesa, akasema nyanyuka ewe shujaa, na hizo nguvu ndani yako, nami nitawaweka Wamidiani mikononi mwako. Wewe kulalamika hakutasaidia, mwambie jirani yako hakutasaidia. Ngoja nikwambie, unaweza ukazama na umeokoka, una Yesu, lakini unazama kwenye maisha. Yaani Mungu kuwa na wewe haimaanishi atainuka kupambana kwa ajili yako. Nisikilize. Mungu anaweza kuwa na wewe kwa sababu umemwamini ukaokoka, lakini ili ainuke kwa ajili yako lazima aone imani. Faith ndio ufunguo wa kumwasha Mungu asimame. Imani ndio ufunguo wa kumwinua Mungu. His faith will cause God to rise on your affairs. Ni imani itasababisha Mungu asimame kwa ajili ya jambo lako. God will never engage himself in your limitations unless you engage faith. Kila mtu ambaye alikuwa mkuu kwenye maisha ya kibibilia kuna kitu alikabili. Vitu vingi sana ambavyo tumeahidiwa, mtu mmoja aandike, ndivyo vitu ambavyo vinatuchelewesha kwenye maisha. Wakati wote ulipoahidiwa kitu na mtu, hata kama ni mzuri namna gani, endelea kusonga mbele, akija akukute unatembea. Usikae, maana asipokuja utabaki hapo. Ndio unakuta watu wengi wanalalamika, fulani aliniahidi bwana, ameniangusha kweli. Hakukuangusha, ulianguka mwenyewe. Mwambie jirani yako ulianguka mwenyewe. Wakati unaona mambo hayaendi, umesikia sentence? Hakikisha wewe unaenda. Kuna vitu vinaweza vikawa viendi kwenye maisha, usisimame navyo, utajuta kesho yake, utajikuta uko behind time.